Imekuwa ni miongoni mwa PAA za mwanzo kabisa kwa considered kwenye utekelezaji wa programu hii ya Livelihood Enhancement. Sasa hivi tunavyozungumza, nafikiri tumeshafikia walengwa karibu 50,000 kuwapatia hizo grant na kuendelea kuwa coach. Bado tuna nusu nyingine ya kwenda kufikia mwakani, lakini sasa kitengo hichi kinatazamwa kwa karibu sana. If you ask me, nafikiri design mpya ya TASAF inaweza ikatazama zaidi kwenye livelihood enhancement na ikapunguza benefits kwingineko, kwa sababu hata huko tunakopita kwa walengwa tunawauliza, je, uendelee kupewa 20,000 20 30 kwa miezi sijui mingapi, miaka mingapi, au ni bora mahali pengine tumepata 20,000 30 mwaka mmoja, baadaye ukapewa 300,000 4 5, ukaanzisha jambo na lika sustain. Na kweli mahali pengine tumezungumza na watu, yani unakuta mama miezi 6 tu iliyopita amepewa grant, ana nguruwe, ana mbuzi 15 20. So story kama hizo zinatufanya tunaona kwamba kumbe jambo hili tukilitilia maanani inawezekana ndio likawa solution ya hii mradi wa TASAF. Lengo letu ni kuwa na jicho la karibu kabisa kwenye hii programu ya Livelihood Enhancement. Tutazame maeneo ambayo yamefanya vizuri, tujifunze kwa nini wamefanya vizuri, procedure zilikuwaje, administratively wamepata support gani. Tutazame pia na mahali ambapo halikutekelezeka vizuri sana, kumekuwa na changamoto pia, tubaini shida ilikuwa ni wapi. Tuzungumze na walengwa, tuzungumze na viongozi wa vijiji, tuzungumze na nyie watekelezaji, tuzungumze na mkurugenzi, ili tuweze kudocument story fulani hivi inaeleza kumbe tukitaka kulifaidi hili jambo system iweje, kwa sababu nafikiri the future design italiconsider kwa karibu sana. Kwa hiyo tumeenda sehemu nyingine sita hapa, au tumeenda sehemu nyingine tano, halmashauri nyingine tano, hii ni ya sita, ndio tuna moja ya kumalizia Pemba, lakini result ya study hii nafikiri itakuwa ni muhimu sana katika utekelezaji wa awamu hii iliyobaki mpaka mwakani, lakini muhimu zaidi kwenye kushauri design ya mradi mpya TASAF unaokuja. So unaweza kuona itakuwa ni jambo muhimu kiasi gani katika halmashauri zote nchini, sijui 186, tunachukua maoni haya kwa halmashauri saba tu, miongoni mwao ikiwemo Mtwara. Kwa maoni yenu yatakuwa thamani kubwa sana. Sasa nilitaka niombe kwamba mkurugenzi, tumeona uzoefu wa mahali pengine, tuanzie vijijini huko kwa walengwa, tukasikiliza, tunaenda na maafisa wako, nafikiri baadhi, tukasikiliza huko wenye vitu vya vijiji na nini, mambo yanaendaje, then tukishamaliza vijijini tukaja tukakaa na timu hii inayotekeleza, kwa sababu pia tunatumia fursa hii kushauriana mahali gani tumeona kuna changamoto.
Hata mimi naona ni busara tukianzia chini tukapata uhalisia, alafu tukija kukaa tukifanya kikao cha kusamwa majumuisho inakuwa ni vyema. Kuna ambayo nitatakiwa mimi niwasimamie hawa wataalamu wangu, lakini kuna mengine inawezekana pakawa panahitaji influence yangu, lakini kuna anayohitaji influence ya mkuu wa wilaya kule chini, ambayo mimi naweza nikawa coordinator wa hilo.
Sasa ina lengo la kuwatoa wananchi kwenye umaskini. Je, mmeshatoka? Kiasi. Kama hamjatoka vizuri, tujue changamoto ni ipi. Kama mmetoka, tushukuru Mungu. Ni kweli?
Mimi hadithi yangu, nashukuru TASAF nilipata hela ya mradi. Awamu ya kwanza nilipata 340,000. Sijachelewa, hawajachelewesha sana, nikapata 160,000. Kwa hivyo walishanimalizia.
Oh.
Mimi nikajikita kwenye ufugaji, nikanunua mbuzi, nikaanza kufuga mbuzi, nikanunua na kuku wa kienyeji, ninafuga kuku wa kienyeji. Ndio mifugo yangu tu hiyo miwili nafuga.
Una mbuzi wangapi sasa?
Mimi kwenye mbuzi kwenye 16 hivi wanafika.
Una kuku?
Kuku hao wanatusumbua sumbua vinani vidudu kuchukua chukua, lakini kwenye 16 vile vile nao wanafika.
Eh?
Eh.
Kwa hiyo hao mbuzi na kuku wanakusaidiaje?
Hao mbuzi hao wananisaidia kwenye ulaji. Kwa hivyo sikai na njaa, nakula na vijukuu vyangu, na vile vile wengine nawasaidia watoto wangu kusomesha.
Wakula
Kuna watoto toka sekondari, wengine shule za
ni kwamba baadhi ya hawa walengwa wameanzisha vishughuli vya shughuli zao za kibiashara. Wamepewa hela, wamepewa 350,000, 500,000.
Sasa feedback yetu tunayoiona katika zile shughuli za biashara kwa halmashauri yako ni kwamba wakati mwingine mazingira yenu ya mjini haya hayawafevi sana watu wa namna hii, kwa sababu mahali pengine kijijini tulikopita shughuli za ufugaji na za kilimo zinastawi na zinashamiri. Kwa walengwa wengi wana opt kwenda kwenye kufanya shughuli za ufugaji. Kwa mfano Singida DC tumeenda, tumeona walengwa wengi wakisimulia kwamba wana mbuzi wengi, mbuzi 10, 15, na mbuzi wana malisho mazuri, kwa hiyo mbuzi wanastawi na wanazaa. Tumeenda Rungwe, walengwa wanafuga nguruwe, wanafuga ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo if you ask me, so far kote nilikopita shughuli za walengwa zimestawi katika PAA za vijijini kuliko hii niliyoiona ya kwenu ya mjini. Nafikiri.
Niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kututembelea, lakini mmezunguka, mmekutana na walengwa, mmezungumza na wataalamu wetu, mmejionea hali halisi ya namna ambavyo programu yetu ya TASAF inavyofanyika huku chini. Niseme kwanza mambo makubwa mawili. Moja, uimara au ubora wa TASAF kwenye manispaa yetu itategemea na wataalamu hawa wataamua TASAF hiyo na mlengo gani, kwa sababu mimi niko 100% kwa support. Kwa hiyo mimi niwaombe, mmetenga halmashauri saba, mmetaja na ya Pemba, tunataka siku nyingine mtuletee wageni wao wanabadilishana halmashauri kujifunza wale wamewezaje, na hawa mimi niwahakikishie wa 520 na ngapi wataondoka kwa willing tu, sababu tutatengeneza a summary fulani report ambayo tunawasomea mpango mlengo malengo ya TASAF, nini wanachotaka, sababu TASAF haitaki kukaa milele na wewe. Tuna a lot of millions of Watanzania wa graduate hawa tuwakave wengine, wa graduate hawa tuwakave wengine. After a year fulani tuseme sisi manispaa yetu hatuhitaji tena, lakini ili tufikie huko lazima tutengeneze foundation sasa.